لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujusia nafsi yangu kumwogopa Allah. Hakika waliofaulu ni wale waliomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia kwenye unwan aina almuslimun. Unwani yetu ya leo, wako wapi Waislamu? Na kabla hatujaendelea na maudhui hii yetu ya leo, ndugu yangu uliowahi kuja msikitini mapema, ukikaa nyuma wajidhulumu. Ni kama mfano umekuja mbele watu waokota pesa, wewe ukakaa nyuma, akaja yule nyuma akakushinda. Naomba labda wale wazee ambao lazima ategemee ukuta, lakini vijana waliotegemea mara usingizi ushakutukua, baada ya khutba ukiulizwa hujui imezungumza nini. Tujaze safu bila kuzungumza. Unapozungumza na mwenzako, Ijumaa yako imeharibika kabisa. Msizungumze. Hata ukamwona mtu ambaye hamjaonana miaka 10, mmekaa bavu moja, subiri imalizike khutba, mtazungumza. Jazakumullah khair. Jaza safu, walio nyuma wasonge mbele. Safu ya kwanza ina thawabu zaidi kuliko ya pili, safu ya pili ina thawabu zaidi kuliko ya tatu, wa hakadha mpaka mwisho. Kwa hivyo umewahi nafasi, usipoteze fursa. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na maudhui yetu ya leo, kwenye swali tuliloliuliza tuangalie kama tutapata jibu ama hakuna jibu. Aina almuslimun, wako wapi Waislamu? Ndugu yangu Muislam, hili swala kwa nini nimefanya ndio maudhu? Ni kwa sababu hakuna asiyejua ndugu zetu Waislamu Gaza, madhila wanaopitia, unyonge wanaofanyiwa, dhulma wanazofanyiwa. Na ili ujue kwamba Waisraeli waliokuja pale Gaza wakaingia kwa nguvu ardhi ya Wafalastini, ardhi ambayo ina kibla chetu cha kwanza cha Waislamu kabla Mtume SAW sallam kuelekea kuambiwa kuelekea Masjid al-Haram al-Kaaba, alikuwa akielekea Baitul Maqdis. Katika fadhila za misikiti, Baitul Maqdis ni msikiti mmoja ambao kwamba wafaa kufunguliwa safari mtu aende kule kuswali na kufanya ibada baada ya al-Kaaba na msikiti wa Madina, watatu ni Baitul Maqdis. Ndio wafaa mtu akasema nasafiri kama vile ninavyoenda Umra kuswali ndani ya Makka na msikiti wa Mtume. Watatu ni Masjid al-Aqsa ambao hatuwezi kuenda kwa sasa. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tuangalie hii dola inayoitwa ya Kiisraeli ina umri gani pale kwenye ardhi ya Falastini.
Dola inayoitwa dola ya Kiisraeli mpaka sasa tunavyozungumza umri wake ni miaka 77. Ilianza kwa mabavu na kusaidiwa Waisraeli, Mayahudi na Waingereza na Magharibi mwaka 1948 ndio walivyoanza kuingia kwa nguvu Filastini. Wakapewa silaha, wakatangaza dola yao, dola ambao ilikuwa ni juu ya migongo ya ardhi ya Falastini, kuvunjwa nyumba za Wafalastini, kuiba mashamba ya Wafalastini. Kwa hivyo ujue kwamba usione labda kulikuwa nyuma huko kuna Muisraeli na Mfalastini. Hakuna Myahudi Falastini, ilikuwa waliletwa na Mwingereza ndio wakaanzisha dola yao. Kwa hivyo ujue kwamba mwenye haki pale ni Mfalastini. Isitoshe mwenye haki ni Muislamu. Mimi na wewe ambao tuko hapa Kenya, tuko Malindi, tuna haki na ile ardhi kwa sababu kibla chetu cha kwanza kiko pale. Ndugu yangu Muislamu, kuanzia mwaka 1948 ndugu zetu wa Falastini umepitia madhila mbalimbali. Mtu anakuja vunjiwa nyumba yake. Kama haya ninayozungumza huyajui, ukitoka enda fungua Al Jazeera, hata ya Kizungu kama hujui Kiarabu, utaona nyumba ikivundwa ya Mfalastini na shamba lake kija mpaka sasa hii. Wanavunja nyumba za wenyeji wa Falastini, wanajenga majumba yao ya kuleta Wayahudi wengine wakae pale. Miaka yote hii 77 ndugu zetu wamekuwa wadhalilifu, wanavunjiwa majumba, wanauliwa, wanachekwa na ardhi zao kupokonywa. Muda mrefu ndugu zetu hawa wameunda vyama mbalimbali vya kukomboa ardhi yao Falastini. Kuna vyama vilioundwa kufanya mazungumzo na Muisraeli, yaitwa Harakatu Fath, ikiongozwa na aliondoka Yasir Arafat. Kila mazungumzo yalipofanywa ndio ardhi za Falastini zilizidi kupotea. Huku mazungumzo, huku Muisraeli anachukua ardhi. Kutatokea vyama vingine vya kuamua kwamba haiwezekani, ni kupigana jihad, tukomboe ama tufe. Ikipatikana haraka za jihad, alharakatul jihad alislamia, harakatu Hamas na Saraya al-Quds, wakaamua haiwezekani, tukiangalia tunanyang'anywa ardhi zetu. Wameuliwa viongozi wao nyuma sana, lakini kuuliwa kwa viongozi haikuwa ni mwisho wa kutetewa ardhi yao. Mpaka mwaka 2023 mwezi wa Oktoba waliamua kwa pamoja wao kushambulia maeneo waliowekwa wale Waisraeli ya Wafalastini ghilafu Gaza. Wakauliwa Waisraeli 1000, wakatekwa Waisraeli 250. Baada ya hapo Muisraeli akisaidiwa na Mwamerika wakaanza kuivunja Gaza kwa makombora yao yale. Sasa hivi Gaza huwezi kuona nyumba imesimama, ni kifusi cha nyumba, ni nyumba iliyovundika. Uharibifu uliofanya Waisraeli Gaza mpaka umevunja kanuni za Umoja wa Mataifa iliyowekwa na wao wenyewe kiongoza na Amerika. Ndugu yangu Muislamu, katika kanuni za Umoja wa Mataifa ni kwamba nchi ambayo ina vita, wale raia ambao hawakushika silaha wakimbilia msikitini wanalindwa, wakimbilia kanisani wanalindwa na wanapata chakula. Na kule Falastini kuna sehemu madaris zile skuli zao, wakati ikiwa kuna vita wale wasiokuwa na hatia wala kushika silaha wanakimbilia pale, kuna chama kinawasimamia Ororo. Muisraeli hakujali hayo, amepiga misikiti yote Gaza, ameivunja. Sitoswali kwenye msikiti wetu mzuri hapa Malindi, una mazulia, kuna feni, kuna marumaru, tuna maspika, ndugu zetu wataswali kwenye jua kama wataachwa kusali, kama hawatashambuliwa. Muisraeli amepiga mahospitali ambao kwenye kanuni za Umoja wa Mataifa hospitali haipigwi.
Kanuni za Umoja wa Mataifa, daktari hauliwi, madaktari pia wameuliwa. Kanuni za Umoja wa Mataifa, wale watu wenye waokoaji wanabeba reflector zao pia hawapigwi, Israeli amewaua. Kanuni za Umoja wa Mataifa, mwanahabari hauliwi, Israeli ameua wanahabari zaidi ya 200. Swali twajiuliza, tuambiwa kuna Umoja wa Mataifa ambaye imeweka kanuni za kuwahami wanyonge. Wako wapi Umoja wa Mataifa na miaka miwili ya dhulma inayoendelea Gaza? Ndani ya miaka miwili wameuliwa watu takriban 70,000 kwa uchache. Watu 12,000 hawajulikani wako wapi, watakuwa wako ndani ya vifusi wamekufa. Mateka watu zaidi ya 10,000 wako ndani ya majela za Israeli. Haya Muislamu lazima ayajue. Leo ingekuwa ile Gaza ni nchi nyingine ambayo si Waislamu, wakifa watumia, rais angechukuliwa akauliwa ama angebebwa kama alivyofanywa Gaddafi, kama alivyofanywa Saddam kwa kisingizio cha silaha za sumu, kama alivyofanywa Al-Bashir. Wale South Sudan si Waislamu wale, walipodai haki zao ilikuwa wafaa kupewa haki zao, ikawa yule Al-Bashir adhulumu mpaka akaondolewa madarakani. Kwa kuwa Gaza ni Waislamu, wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nchi zote za ulimwengu zinaangalia, bali kuna wanaosaidia Israeli kwa silaha. Kwa hivyo ujue Muislamu, Umoja wa Mataifa, mahakama ya jinai ya kimataifa haikuweza kumsaidia mnyonge wa Gaza kwa sababu ni Muislamu. Wameachwa wakiuliwa kila siku, watu 100, 200 wanauliwa bila hatia, na wanaouliwa hawakushika silaha. Ni mwanamke, mtoto mdogo, mtu mzima, amekaa amekimbilia sehemu apate usalama, anapigwa. Ili ujue Muislamu, ni dhulma inaendelea, na huu ulimwengu wanaodai haki za binadamu ni warongo. Ziko wapi haki za binadamu? Mbona hawakuweza kukingwa watu wa Gaza? Mwisho, watu wa Gaza baada ya kupigwa kwa mabomu, kuharibiwa, hakuna maji ya kunywa, magari ya chakula yamekaa mipakani, ndugu zetu wanakufa njaa. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Hakuna sababu nyingine, sababu ni kwamba wale ni Waislamu, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wamesimamisha bendera ya tauhid, ndio wanateswa mateso haya. Kwa hivyo Umoja wa Mataifa, nchi zote kubwa za ulimwengu wanaangalia habari hizi, wala hawafanyi chochote. Mwamerika ambaye ndiye msaidizi mkubwa wa Israeli, hata wakipitisha mswada kwenye Umoja wa Mataifa kuwasaidia ndugu zetu au kukomesha vita, Amerika anatoa kura yake ya veto yake anatumia, anazuia Israeli asizuiliwe. Mahakama ya jinai imemhukumia rais wa wazara wa Israeli, waziri mkuu, kwamba ni mhalifu wa vita, amefanya mauaji, ashikwe. Amerika alichofanya, amewekea vikwazo mahakama ya jinai. Ndio pale ukiambiwa fulani ngaidi usiamini, kwa sababu Amerika amesema ngaidi ni gaidi. Huyu huyu ambaye leo amesema ni gaidi, akisikizana na yeye atakuwa si gaidi. Ndugu yangu Waislamu, hapa Allah subhanahu wa ta'ala tuombe sisi Waislamu, walmu'minuna walmu'minat, waumini wa kiume na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao wanatiana nguvu, wanasaidiana, ni wasaidizi. Ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkari, na wanakatazana maovu, wayuqimuna as-salah, na wanasomesha swala, wayutuna zaka, wanatoa zaka. Ulaika, waumini hao wenye sifa hizi, sayarhamuhumullah, Allah kesho akhira atakwenda kuwahurumia. Ndugu yangu Muislamu, wallahi ukiangalia zile video, na mimi naomba Watu waende wakaangalia wakitoka Ijumaa, ili hayo nilozungumza ujue kwamba ni mambo yanaendelea sasa hivi. Watu wanakufa njaa na magari ya misaada ya chakula imekaa mipakani. Ndio hili swali letu leo kwamba aina almuslimun. Gaza ni ardhi ambayo iko katika nchi za Kiarabu. Gaza Palestine imepakana na Misri, imepakana na Lubnan na Jordan na Syria. Misri na jeshi lake lote limeshindwa kuingiza chakula Gaza. Syria, Lubnan zimeshindwa kuwasaidia ndugu zetu kwa sababu ya udhaifu ambao walionao. Watoto wadogo wanakufa njaa. Ukimwangalia mtu mzima kama wewe, mifupa waihesabu kabisa, skeleton kabisa, kwa sababu ya njaa. Wanakula mchanga. Jana nimeona kijana anakata kitabu anakula. Aina almuslimun, wako wapi Waislamu? Ndugu yangu Muislamu, kwenye ukhilafa wa Mu'tasim Billah, kwenye utawala uongozi wake alikuwa ndiye khalifa. Alichekwa mwanamke na Waroma. Wanawake walichekwa, wakachukuliwa, wakafungwa, wakawa kuadhibiwa kule katika jela. Mwanamke mmoja pale pale jela aliinua sauti akasema, wa Mu'tasimah. Yuko jela Amuria na khalifa hayuko pale, kwa nchi nyingine. Akainua sauti yake, wala hakuna simu wala hakuna spika, akasema wa Mu'tasimah. Ikafika ile sauti, kuna mtu alitoa habari kwamba Mu'tasim, kuna mwanamke ameita jina lako, anateswa kule, wanawake wanateswa. Mu'tasim Billah akaandaa jeshi na akaenda akawakomboa wanawake wote 1000, akaingia Amuria kijeshi na akaitawala na akakomboa. Leo majeshi ya Kiislamu na ndege zao na vifaru vao na pesa zao walizonazo hawana uwezo wa kuwasaidia ndugu zao wa Gaza. Wanaangalia na kudhani twalani mauaji, tunataka nchi ya Falastini. Sasa hivi wale watu wa Gaza waliwaambia nchi za Kiarabu, tusaidieni, si tupigania nchi za Kiarabu zote, hatupiganii Gaza. Wakaona hawa wapigania ardhi yao peke yao. Juzi waziri mkuu mal'un wa Israeli ametoka wazi wazi akionyesha ramani ya nchi za Kiarabu atakazozitawala. Na haya maneno ukitoka kaangalie. Mimi napenda kuzungumza vitu vya waqi, si visa vya nje nje. Haya ninazungumza, ukienda huko la chakula fungua kama utaweza kula biriani wewe, uone watu wanakufa njaa. Anataka kutawala Misri, Sina, anataka kuchukua ardhi ya Syria na ardhi ya Lubnan ambayo ashaichukua na Saudia. Badala wasaidiane sasa hivi kumpiga Muisraeli na kusaidia ndugu zetu, wamenyamaza. Kuna msemo wa Kiarabu wasema, ukiltu yawma ukila thawrul abyad, nililiwa siku aliyoliwa ngamia mweupe, ng'ombe mweupe. Ni kisa hicho kwamba ng'ombe mmoja aliambia mimi sikuli wewe, nyinyi siwataki, mtaka huyu, wakakubali. Akaenda ng'ombe mwingine, sikutaki wewe, namtaka huyu, kisha akaliwa yule yule. Ndio akasema ukiltu yawma ukila thawrul abyad, nililiwa siku aliyoliwa ngamia mweupe. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tulioko hapa Kenya na Afrika na ulimwenguni, kwanza wajibu wetu ni kuelezana haya. Kama hatutoelezana tutakuwa tumefanya khiana. Naamini lazima kuna mtu hayajui haya. Naamini katika walioswali hapa lazima kuna mtu hizi habari pengine asikia tu vita vya Waarabu na Waisraeli, si vita vya Waarabu na Waisraeli, vita vya Waislamu na Mayahudi. Kwa hiyo kuna haja kueleza Waislamu wajue ndugu zetu Waislamu, kwa sababu ndugu zetu, siangalie wale Waarabu wale mweupe si weusi, wale wenye singa si tunarikoto. Sisi ni ndugu moja. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, umma wenu huu ni umma mmoja. Kisha Bwana Mtume swalla sallam akatupigia mfano akatwambia, mathalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid, mfano wa waumini kwenye kupendana kwao Na kuhurumiana kwao ni mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, kidole kikidungwa na miiba, wewe huwezi lala. Sikulala jana usiku mzima. Kwa nini? Kidole cha nyuma. Mbona usikia hata kidole kilale peke yake? Mwili ni mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano sisi Waislamu ni kama mwili mmoja. Haiwezekani ndugu zetu wala mchanga na si hata habari hatuna, twalabiria hata habari hatuna. Hatusemi tukae na njaa, tujue yanayopitia ndugu zetu, kama ni dua tuombee pia. Kutojishughulisha na wao, kutozungumza haya masala Waislamu wakaelewa ni khiana. Lazima umma wajue nini yaendelea Palestine. Hujui lini itafikia sisi. Alkufru millatun wahida, hujui lini itakuwa ni wakati wetu. Ikiwa tutaangalia wale, itakuja siku yetu, ndugu zetu nao wataangalia. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zetu wanapitia madhila makubwa sana. Umoja wa Mataifa na kanuni zake hazikufanya kazi kwa Waislamu ndugu zetu. Aina almuslimun, na Waislamu wako wapi ulimwenguni? Ummatul milyar, umma ambao ni mwingi sana, wako wapi wasiwasaidie ndugu zetu Waislamu? Lakini jibu hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atatujibu nikamilisha khutba ya pili. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu wa samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Astaghfirullah. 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 Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu alhasanat wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi al-arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahaba wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Ma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Ndugu zangu Waislamu, swali letu litajibiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina almuslimun, wako wapi Waislamu? Kwa hadithi iliyopokewa na Thauban radhiallahu anhu qala, sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimwelee, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku an tadaa alaykumul umam, imekurubia kuzungukwa na maadui wote wasiokuwa Waislamu kuwazunguka nyinyi Waislamu. Makafiri wote wamekaribia kuwazunguka Waislamu. Kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, kama vile namna Waislamu watakavyozungukwa na maadui wa Uislamu kwa dini zao zote, Mayahudi, wa Kristo. Ni kama mfano Mtume akapiga sallallahu alaihi wasallam, watu wanavyozunguka sinia ya chakula, yani kila dhehebu la kikafiri wanajaribu kupeleka mkono wao kwa Waislamu, Myahudi kwa huku, Mkristo kwa huku, Mshia kwa huku, wote wanawazunguka Waislamu kama vile watu wanavyozunguka sinia ya chakula. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, au min qillatun nahnu yawma idhin, mbona tutazungukwa hivi? Maana chakula hakina nguvu, kisha saa nini? Hata watu 10 wazunguka kwa purana wakamaliza. Waislamu kwa udhaifu wamekuwa kama chakula kilicho kwenye sinia, kila mmoja adui anapeleka mkono wake. Au min qillatin nahnu ya Rasulullah, je, sisi ni wachache siku hiyo tutakuwa wachache? Tumekwambia la, bal antum kathir, mtakuwa wengi sana. Waislamu ni miliarat, kwa si mamilioni, ni Waislamu wengi ulimwenguni.
Lakini kwa nini msiweze kusaidia ndugu zenu wa Gaza? Mtume alibashiri hali,